Wengi wanaenda kucheza na Ethiopia, lakini wengi wamekuwa wakizungumza kuwa Ethiopia ni timu dhaifu, pengine Taifa Stars ataenda kushinda kiurahisi. Pengine wewe umeifuatilia, ni mchambuzi Ethiopia ubora wake upo eneo gani pamoja na udhaifu kwa jicho la uchambuzi?
Ethiopia watu wanaichukulia kawaida, lakini Ethiopia ni timu ambayo ukiangalia iko vizuri sana. Kwanza ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana kuweza kumiliki mpira. Wanacheza mpira sana na ndio maana kwa kipindi chote ambacho tumecheza hii michuano ya AFCON walipata mafanikio makubwa. Unajua katika kundi letu ile la kundi H, DR Congo, Ethiopia, Guinea, Tanzania, timu pekee ambazo hazijawahi kutoa hii michuano ama kutoa taji ama kombe la mataifa Afrika ni timu mbili tu ama ni nchi mbili, Guinea lakini na Tanzania. Maanake Guinea alifika fainali mwaka 76 akafungwa fainali na Morocco. Lakini bado kwa upande wa Ethiopia, wa Tanzania tumeshiriki mara tatu lakini hajawahi kutoa ubingwa. Lakini kwa upande wa Ethiopia walishakuwa mabingwa wa mataifa Afrika mwaka 62, lakini kuja kwa upande wa DR Congo wametoa mara mbili michuano hii. Kwa hiyo Ethiopia historia yake ni kubwa, ni wazuri. Na miaka hivi karibuni kuna kipindi cha kufuzu michuano hii ya mataifa Afrika. Na ndio maana akasema uwezo kuichukulia kawaida, though katika renki tunawazidi, lakini bado wapo vizuri na hasa wamekuwa na enjoy kucheza mpira wa chini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa upande wa kocha Hemed Morocco ataangalia ataweza kuwabiti katika maeneo gani, lakini ni timu ambayo si ya kuichukulia poa.
Pengine unaiona nafasi ya Taifa Stars ukiangalia kiujumla sasa katika kundi H, kwa namna ambavyo unaitazama Taifa Stars na ubora wa timu zingine, Taifa Stars unaona ikifanikiwa katika hatua hii ya makundi?
Naona nafasi ipo, maanake walifanya hivyo misimu ya nyuma. Walikuwa wapewe nafasi lakini wakaprove wakafanikiwa. Nakumbuka tulikuwa kundi moja ambalo lilikuwa gumu sana la kufuzu michuano ile ya AFCON ya msimu uliopita. Tukiwa na kundi ya nchi za Algeria lakini Uganda, si ndio? Sisi Tanzania, wale Benin, lakini tukafanikiwa kwenda katika kundi hilo. Tulikipita sisi na Algeria. Hata kipindi kile cha nyuma vile vile tulikuwa na kundi gumu, mwaka 80 tulimfunga Zambia tukafuzu, Lagos Nigeria. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia inapambana na ina makocha ambao wana uwezo wa kuweza kuleta morali katika timu na kuweza kuleta mbinu bora sana. Safari hii kuna DR Congo, lakini kuna Ethiopia. Ukitoa Ethiopia lapi kuna Guinea, na nafasi ni mbili za kufuzu, nafasi naona ipo. Ethiopia ukiangalia katika hii rank ya FIFA, kwa upande wa DR Congo ndio anapata nafasi kubwa ya kufuzu kwenye kundi letu, manake yupo katika nafasi ya 61 kwa upande wa ubora wa viwango vya FIFA dunia. Lakini ya pili pale katika kundi letu ni Guinea, ipo nafasi ya 77. Sisi hapa nafasi ya tatu, nafasi ya rank ya FIFA ni ya 114, na ya mwisho ni Ethiopia kwenye kundi letu ambao 143. Kwa hiyo bado nafasi naipa nafasi ya kuweza kufanya vizuri, manake kama ukifanikiwa kuvuna alama 9 katika uwanja wako wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, nafasi ipo ya kufuzu. Maanake kama ukifikisha alama 9 ama 10, nafasi kubwa kufuzu kama mshindi wa pili ama kwanza ipo kubwa sana. Kwa hiyo cha msingi sisi tucheze kwa malengo kimkakati, kwamba mechi zetu zote za uwanja wa Mkapa tupate ushindi alama 3, alama 9. Baada ya hapo tunaweza kwenda katika hatua hiyo ya AFCON hata kama mshindi wa pili ama mshindi wa kwanza. Kwa nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa technical staff ama benchi la ufundi wanaangalia hicho kitu na wanafanyia kazi. Na mechi ya kwanza ni hiyo ya kesho dhidi ya Ethiopia, tupate alama 3. Baada ya hapo tuwasubirie Guinea, tupambane DR Congo, tunafanikiwa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo ukiangalia ukipiga mahesabu yako vizuri tu unafuzu.
Kutokana na squad ambayo ipo katika timu ya taifa, baadhi ya watu kama kina Mbwana Samatta na Happy God Msuva hawapo. Pengine unaona unaweza ukatutajia kikosi chako ambacho unakiona kikianza katika mchezo huo?
First 11 golini mimi naiona kwa kikosi cha timu ya taifa, atadaka pale eneo la golikipa Ali Salim.
Yeah.
Kwa makipa ambao wameitwa, Ali Salim atakuwa golini namba 1 pale. Lakini upande wa pembeni namba 2, maana ni mechi ngumu na ni mechi ya kimkakati. Mimi kwangu namba 2 atakaa pale Dickson Job. Lakini namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 Ibrahim Bacca. Namba 5 atacheza pale Bakari Nondo Mwamnyeto. Maanake amekuwa bora mno katika mipira ile ya aerial duels, mipira ya hewani. Namba 6 pale atacheza Himid Mao Mkami, ndio nahodha wa timu. Lakini namba 6 hiyo. Namba 7 pembeni huku naiona nafasi kubwa sana ya kwanza, kabla namba 7 kutajia namba 8 na sogea namba 8 pale, naona kuna nafasi ya Mudathir Yahya basi, namba 8. Alafu namba 9 Clement Mzize katika nafasi hiyo namba 9. Ukija kwa upande wa namba 10 pale naona kuna nafasi kubwa sana ya kuanza either kwa Waziri Junior, kuna muda anaweza kucheza katika nafasi hiyo, lakini kama unataka kuwa na timu ambayo inakuwa na balance katika eneo zima la kiukabaji, namba 10 nitamweka Feitoto. Kwa hiyo namba 10 mimi nitamtoa Waziri Junior, 10 acheze pale Feitoto. Alafu katika mawinga pembeni huko nitaangalia uwezekano wa kuanza either kwa upande wa kushoto huku nafikiria anaweza kaanza mtu kama kimkakati, maanake hiyo anaweza kaanza Waziri Junior akanaingia ndani zaidi ama Mzize katika pembeni. Nafikiri ndio hiyo naiona kwa asilimia kubwa kikosi ambacho kitakuwa katika muundo kama huo kwa muono wangu, lakini naona kwa nafasi ya Mudathir kama namba 8 na namba 6 kucheza pale Himid Bao ndio uti wa mgongo wa timu, lakini kwa nafasi ya ushambuliaji kule naona nafasi kubwa Mzize ipo, lakini Fei haiwezi kumweka pembeni, lazima aanze pale.
Lakini Mzize ni kama yuko bora sana akitokea pembeni.
Ni bora na ndio maana inawezekana akatokea pembeni Mzize kama 11 alafu 9 akacheza Waziri Junior, inawezekana vile vile.
Kushukuru sana.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.